Yes, hatimaye majibu yamejibiwa. Unaweza kusema kwamba majibu yameanza kufanya kazi. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya wananchi Young Africans ambao leo walikuwa kwa dimbani katika uwanja wa KMC Complex ambao ni uwanja ambao wameutumia leo siku ya kwanza kabisa tangu wahamishe uwanja wao nyumbani kutoka katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi na kuhamia uwanja wa KMC Complex. Leo ndio ilikuwa mchezo wao wa kwanza kabisa ambapo wamecheza dhidi ya kikosi cha Mashujaa kutoka pale mkoani Kigoma, na Young Africans wakiweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 katika mchezo ambao jioni ya hii leo, na kuwafanya wananchi Young Africans kukwea mpaka nafasi ya pili wakifikisha alama 30 katika michezo 12 ambayo wameicheza mpaka hivi sasa, wakati wakimkosa pia golikipa wao Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba 1 wa taifa ya Mali, lakini pia ndio golikipa namba 1 ndani ya klabu ya wananchi Young Africans ambaye atakaa nje kwa wiki sita. Na leo kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa alikuwepo Khomeini Abubakar Khomeini ndiye ambaye alikuwepo golini akiwaongoza wananchi Young Africans katika kuhakikisha kwamba anaendelea kulinda lango lake, lakini pia haikuwa sehemu yake na kuweza kuruhusu hayo magoli mawili, lakini wananchi kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye aliweza kuingia kambani mara tatu na kuwafanya wananchi kuweza kuibuka na magoli 3-2. Diarra ambaye atakuwa nje akiuguza majeraha kigimi cha mguu na nyama za paja, anatarajiwa kukosa baadhi ya michezo ya ligi kuu pamoja na mechi ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe Januari 3 na MC Alger utakaocheza Januari 17, 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa tuambie kiwango cha Khomeini Abubakar namna alivyomuona siku ya hii leo, unamuona kabisa akienda kuchukua replacement sahihi ama akienda akiwa mbadala sahihi wa Djigui Diarra, ama tuseme kabisa kwamba bado hatoshei? Lakini nikukumbushe tu kabisa kwamba kwenye mchezo hii leo magoli ambayo alifungwa na Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni dakika ya 7 ambapo alifunga goli hilo. Dakika 22 pia akaingia kambani, dakika 52 pia akaingia kambani. Dakika 46 katika ile dakika moja ambayo iliweza kuongezwa, Olomi aliweza kuifungia klabu yake ya Mashujaa, lakini pia Istanbul dakika 62 aliweza kuifungia klabu yake ya Mashujaa na kuweza kuondoka na pointi tatu muhimu zikaenda kwa wananchi, lakini klabu ya Mashujaa ikiweza kuvuna magoli hayo mawili kutoka kwa wananchi Young Africans. Hicho ndicho ambacho kiliweza kujiri katika mchezo wa siku hii leo, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda Tanzania bara, na huku mambo yakiwa mengi sana kwamba maombi yamejibiwa, kwamba maombi yameweza kufanya kazi kwake Prince Mpumelelo Dube baada ya kuweza kuombewa, baada ya kuweza kufanyiwa maombi pia, basi mambo yake yamekaa sawa sasa hivi na ameanza kufunga na ameanza kukaa kwenye njia, kwa sababu mpaka hivi sasa goli haya matatu ambayo amefunga leo, lakini ukijumlisha na ile goli lake moja, mpaka hivi sasa anakuwa na magoli yake 4 ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa hiyo unamuona wapi Prince Mpumelelo Dube na magoli yake haya 4 ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans? Tukikumbuka kwamba tuko kwenye dirisha dogo, unamuona akiweza kupigwa panga kwa sababu ya hiki ambacho kimeendelea kutokea, ama tuseme kabisa kwamba ndo uzima wa Prince Mpumelelo Dube umeanza kujirudi mpaka hivi sasa kufikia kwenye kiwango kama hiki ambacho ameendelea kukionesha, lakini pia ameendelea kukionyesha ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Ama tuseme tia maji tu za kuhakikisha kwamba aendelea kusalia na kikosi hichi, hususan kipindi hiki ambacho ni cha usajili wa dirisha dogo, ambapo wananchi Young Africans pia wanaendelea kujinoa, ama wanaendelea kujiimarisha pia kwa ajili ya kutanua kikosi chao, lakini pia kwa ajili ya kuongeza watu zaidi katika kikosi chao ili waendelee kuwa bora, lakini pia ili watetee pia ubingwa wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, ili pia wafanye vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kumbuka tu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wamecheza michezo mitatu tu, lakini pia wana alama moja peke yake. Hicho ndicho ambacho kimejiri ndani ya klabu ya wananchi Young Africans katika siku ya leo, na shujaa wa mchezo akiwa ni Prince Mpumelelo Dube. Yaani leo hii huwezi kutaja ushindi wa Yanga bila kumtaja Prince Mpumelelo Dube. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.